Hello, tunajua elimu ni ufunguo wa maisha na mtu yeyote aliyochagua elimu amechagua kitu bora kabisa, na ndio maana leo tumekuja hapa kwenye chuo ambacho kinatoa elimu kwa wanafunzi na tunataka kufahamu mengi sana. So nimekutana na mkuu wa chuo and nataka kujua vitu vingi sana, na wewe hapo najua kuna watu wengine wanatamani kusomea vitu kama hivi, mambo ya uhasibu na nini, so hawajui sehemu nzuri ya kusomea. Niko na mkuu wa chuo hapo, heshima yako.
Nashukuru mtangazaji.
Kwa mtu ambaye afahamu ni chuo gani nakizungumzia, kinahusika na nini, tumpe briefly kidogo.
Ya labda niweke marekebisho kidogo. Hiki ni chuo cha uhasibu Arusha ambao makao makuu yake ni Arusha. Kwa maana ya mkuu wa chuo yuko Arusha, lakini mimi ni mkuu wa campus ya Dar es Salaam kwa maana tawi la Dar es Salaam. Lakini kwa kifupi ni kwamba chuo chetu kiko chini ya Wizara ya Fedha ambacho kimejikita katika kutoa elimu kwa level ya certificate kwa maana ya cheti, kwa level ya diploma, degree pamoja na masters. Na tumejikita katika maeneo ya manunuzi kwa maana procurement, mambo ya finance and accounts, mambo ya rasilimali watu kwa maana human resource, masuala ya leadership. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa hakika tuna uzoefu wa muda mrefu, lakini pia tunatoa competence base according to NACTVET kwamba serikali sasa hivi inataka wanafunzi wa vyuo vikuu wafundishwe based on competence, kwa maana wasiwe wanategemea zaidi kuajiliwa, vile wanapomaliza mafunzo yao basi waweze kujiajiri. Na hiyo ndio dhana kubwa ya chuo chetu cha uhasibu, imejikita katika kuandaa vijana kuweza kujiajiri.
Okay. Lakini pia umeniambia main campus iko Arusha. Hapa ni branch ya main campus kule. Ni hapa tu kwamba ni vyuo viwili Arusha na hapa au kuna branch zingine sehemu nyingine?
Ya tuna sehemu zingine ambazo chuo chetu kipo. Ukiondoa Arusha ambapo ndio makao makuu yalipo, lakini pale ndani ya Arusha kuna campus ya Arusha, lakini pia kuna campus nyingine iko Babati, mkoa wa Manyara, na nyingine iko Dodoma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna campus tatu ambazo zinafanya ndani ya chuo chetu, na hivi karibuni tunategemea kujenga na kufungua chuo kingine Songea kwa maana ya nyanda za kule juu.
Mimi na kwa majina yangu naitwa Mordekai Musa Lasmoni. Nilikuwa nachukua Master in Business Administration in Procurement and Supply Management. Of course ni unapofanya selection ya chuo gani usome, kuna vitu vingi ambavyo unaviangalia. Kwa mfano, unaangalia ubora wa elimu unaoenda kuipata kwenye hicho chuo husika, pamoja na muda, pamoja na gharama. Kwa hivyo vyote ukivijumlisha ndio unapata hapa nitaenda kusoma IAA. Of course kwa mwanafunzi ambaye anatamani kusoma masters aliko sehemu yoyote, namshauri asome IAA. Kwa nini namshauri asome IAA? Kwa sababu wana program mbili, wana physical na blended. Kwa hiyo kama uko mbali unaweza ukasoma blended, na blended utapata vitu vyote anavyovipata.
Kwa majina naitwa Nono Rashid Mtandi, nimefanya kozi ya Masters of Peace and Security katika chuo cha IAA campus ya Dar es Salaam. Mimi ni mtumishi, hivyo nilipendelea IAA kwa sababu wanatoa huduma pia ya blended. Yes, inatuwezesha hata kama mtu ambaye anafanya kazi ni mwajiriwa, una uwezo wa kusoma kufanya vipindi vyako jioni baada ya muda wa kazi, pia sehemu yoyote ile inakufikia, una uwezo wa kusoma, tofauti na vyuo vingine wanakuhitaji uwepo physically.
Naitwa Teotimo Constantini. Kimsingi umuhimu wa hii conference ni tukio ambalo linaleta matukio chanya kwenye jamii. Conference ni sehemu ambapo sisi tunaotegemea kuhitimu masters tunapata fursa ya kuwasilisha utafiti wetu, utafiti ambao ni muhimu sana kuweza kuwafikia jamii. Jamii nikiwa namaanisha kwamba nyanja mbalimbali, wanasiasa watapata utafiti wa kisiasa, wachumi watapata utafiti wa kichumi, wa nyanja zote nikiwa namaanisha sayansi, elimu ambazo si za sayansi, za raia, mainjinia, kila mtu anapata utafiti ambao utampa majibu ya changamoto mbalimbali zilizopo kwenye jamii. Mimi tofauti ambayo nimeiona, chuo chetu kipo vizuri sana, hasa kwa ngazi, niongelee zaidi ngazi yangu mimi. Sisi watu wa masters, watu wengi ni wafanyakazi, wengi tuna majukumu mbalimbali. Elimu hii haijawahi kuwa kikwazo Kwa shughuli zote, kwa shughuli zetu zozote. Kwa mfano, tunafanya kazi kama kawaida, alafu elimu yetu ni muda wa jioni ambao sio muda wa kazi. Yaani elimu hainisumbui. Nasoma nikiwa nimerelax na nasoma muda ambao hauathiri kazi yangu. Hicho ni la kwanza. La pili, chuo kinatoa elimu bora kama unavyoona tumepikwa kuanzia tulivyo ripoti, tumepikwa kuanzia courseworks, tunafanya mitihani, tunafanya conference kama hivi, kitu ambacho hakifanywi na vyuo vingi sana.